Kutolewa na kiongozi Kalonzo Musyoka. Mtazamaji, kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti Stewart Madzayo, ambaye pia ni seneta wa Kilifi, ameshtumu na kuilaumu serikali kwa jinsi inavyoendesha shughuli nzima ya kukabiliana na maandamano nchini. Madzayo amekashifu vikali kitendo cha kukamatwa kwa mbunge wa Kilifi Kusini, huyu ni Bwana Ken Chonga, pamoja na spika wa bunge la kaunti Kilifi Teddy Mwambire, akisema kuwa viongozi hao wawili wana haki ya kuongoza maandamano ya amani katika gatuzi la Kilifi. Zaidi ya watu 30 wanahofiwa kufariki wakati wa maandamano kwa wiki mbili sasa, huku polisi wakidaiwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia wanaoandamana. Maandamano yamepangwa na upinzani Azimio la Umoja One Kenya Alliance.
Members of parliament have been arrested here. You cannot arrest her. You can arrest, you can question, but a public figure like the Speaker of the County Assembly of Kilifi, while he's conducting what he believes is his constitutional right to picket and present a petition, is arrested. While a member of parliament for Kilifi South, Ken Chonga, is exercising as a leader. They have been arrested now since yesterday. They've been taken to court this morning or this afternoon on an offense that is a misdemeanor.